Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Idadi ya watu waliofariki dunia nchini Pakistani kutokana na mafuriko imepindukia 1,000. Japani yaapa kushirikiana na mataifa ya Afrika katika kukuza uchumi wake. Na Urusi na Ukraini zatupiana lawama tena juu ya mashambulizi ya kinu cha nyuklia. Habari kamili. Islamabad. Mamlaka ya taifa inayoshughulikia maafa nchini Pakistani imeripoti kuwa idadi ya watu waliofariki tangu kuanza kwa msimu wa mvua za masika katikati ya mwezi Juni imefikia watu 1061. Pakistani imekumbwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa, huku mamlaka nchini humo zikitaja msimu wa mvua za masika kuwa janga kubwa la kimazingira. Mafuriko hayo yamesomba vijiji na mazao, huku askari na wafanyakazi wa uokoaji wakiendelea na juhudi za kunusuru raia waliokwama. Msimu huo wa mvua za masika ambao haujawahi kushuhudiwa kwa muda mrefu umeharibu karibu nyumba 300,000, barabara nyingi hazipitiki na umeme umekatika na hivyo kuathiri mamilioni ya watu. Waziri Mkuu wa Pakistani Shahbaz Sharif ametangaza hali ya dharura na kuomba msaada wa kimataifa. Tunis. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida amesema nchi yake itashirikiana kwa karibu na nchi za Kiafrika katika kukuza uchumi wa mataifa hayo. Kishida ameyasema hayo jana katika siku ya mwisho ya mkutano wa uwekezaji uliofanyika nchini Tunisia. Aidha, waziri huyo mkuu ameahidi pia kwamba Japani itatumia nafasi yake katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo mwakani kushinikiza juu ya nafasi ya kudumu ya Afrika ndani ya baraza hilo. Japani imetangaza kitita cha dola za Kimarekani bilioni 30 katika uwekezaji wa miradi ya maendeleo Afrika. Rais wa Senegal Macky Sall, ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, aliunga mkono hoja ya Kishida ya Afrika kuwa na nafasi ya kudumu katika Baraza la Usalama. Mkutano huo umefanyika wakati China, ambao ni mshindani wa Japani, ikipanua ushawishi wake barani Afrika. Kiev. Kwa mara nyingine Urusi na Ukraini zimeshutumiana juu ya mashambulizi ya makombora na mizinga karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia na kuzidisha hofu kwamba mapigano hayo yanaweza kusababisha kuvuja kwa mionzi. Shirika la nishati ya atomiki la Ukraini limetoa ramani inaonyesha kitisho cha jinsi mionzi hiyo inavyoweza kuenea kutoka kinu hicho kikubwa barani Ulaya. Mashambulizi ya mwishoni mwa juma yameripotiwa kutokea upande unaodhibitiwa na Urusi na pia kutoka ukingo unaoshikiliwa na Ukraini, ikiwemo miji ya Nikopol na Marhanets iliyoko karibu kilomita 10 kutoka kinu hicho. Shirika la Umoja wa Mataifa la nishati ya atomic lilisema jana kwamba viwango vya mionzi bado viko kawaida na mitambo miwili kati ya sita ya kinu hicho inafanya kazi, lakini mapigano ya hivi karibuni yameharibu bomba la maji. Kiev. Umoja wa Mataifa umesema kuwa mamilioni ya tani za chakula nchini Ukraini bado zinahitajika kuondolewa ili kutoa nafasi kwenye maghala kwa ajili ya mavuno yajayo. Zaidi ya tani milioni 1 za nafaka na vyakula vingine hadi sasa zimefanikiwa kusafirishwa nje ya nchi chini ya mkataba uliosimamiwa na Uturuki na Umoja wa Mataifa. Mratibu wa Umoja wa Mataifa mpango huo alisema nafaka nyingi zinahitaji kubadilishwa ili kuwe na nafasi ya kutosha. Ukraine imesema kuwa nafaka zaidi sasa zimeweza kusafirishwa kupitia mto Danube. Wizara ya miundombinu nchini humo ilisema kuwa Jumamosi pekee meli 11 zilizobeba karibu tani 45,000 ziliondoka nchini humo. Usafirishaji wa ngano na nafaka za Ukraine ulitatizika kwa miezi kadhaa kutokana na vikosi vya Urusi kuzuia njia ya kutoka katika Bahari Nyeusi. Unaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW. Goma. Zaidi ya watu 12 wamepoteza maisha katika mashambulizi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliyotokea ndani ya siku 3 zilizopita. Kiongozi mmoja wa kijeshi katika jimbo la Kivu Kaskazini ambaye hakutaka jina lake kutajwa amesema mwanajeshi mmoja aliuawa katika shambulio lililotokea kaskazini mwa mji wa Butembo na kufanywa na wanamgambo wa Maimai. Aliongeza kuwa wapiganaji wawili wameuawa. Hapo jana, rais wa mashirika ya kiraia huko Lojo jimboni Ituri, Prince Kaleta, alilieleza shirika la habari la AFP kuwa wachimba madini sita waliuawa kwa kukatwa vichwa na waasi wa kundi la CODECO. Raia wengine watatu waliuawa katika shambulio lililofanywa na waasi wa ADF usiku wa Jumamosi jimboni Kivu ya Kaskazini. Kongo inakabiliana na makundi tofauti ya waasi ambayo mara nyingi huwashambulia raia. Caracas. Venezuela na Colombia zimerejesha uhusiano kamili wa kidiplomasia baada ya kuusitisha kwa kipindi cha miaka 3 wakati serikali mpya ya mrengo wa kushoto mjini Bogota ikiingia madarakani. Rais mpya wa Colombia mwenye siasa za mrengo wa kushoto Gustavo Petro na rais wa kisocialist wa Venezuela Nicolas Maduro walitangaza mnamo Agosti 11 kwamba wanapanga kurejesha uhusiano wa kidiplomasia ambao ulivunjika mwaka 2019. Mpasuko huo ulikuwa kilele cha mvutano wa miaka mingi kati ya viongozi waliotangulia wa nchi hizo mbili. Balozi katika nchi zote mbili zilifungwa na safari za ndege kusitishwa. Rais aliyepita nchini Colombia Ivan Duque hakumtambua Maduro kama rais wa Venezuela na badala yake alimuunga mkono kiongozi wa upinzani Juan Guaido. Nchi hizo mbili pia zimetangaza dhamira ya kurejesha mahusiano ya kijeshi. Na hatimaye ni Tripoli. Watu 32 wameuawa na wengine 159 kujeruhiwa katika mapigano ya mjini Tripoli baina ya makundi hasimu yaliyo na silaha. Mapigano hayo yalizuka usiku wa kuamkia Ijumaa na kuhusisha makundi yanayounga mkono serikali ya umoja wa kitaifa mjini Tripoli inayoongozwa na waziri mkuu Abdul Hamid Dbeibah na wafuasi wa Fathi Bashagha ambaye aliteuliwa kuwa waziri mkuu na bunge lenye makao yake mashariki mwa Libya. Hadi kufikia jana Jumapili, hali ya utulivu ilikuwa imerejea mjini Tripoli, lakini ghasia hizo zimeongeza wasiwasi wa kuzuka mgogoro mkubwa zaidi tangu kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano mwaka 2020. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.